Ni mimi mwandishi wenu Babu Edi. Kiujumla leo ikiwa ni siku ya tamati ya kufunga maonyesho ya chakula duniani katika maeneo ya Chamanangwe, na katika kuzunguka nimekutana na katibu wa mbunge wa jimbo la Kojani, na yeye atatueleza namna gani maadhimisho haya ameyapokeaje. Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Said Hamis, katibu wa mbunge wa jimbo la Kojani. Awali yote naomba nichukue fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna anavyochukua juhudi mbalimbali kuijenga nchi yetu, hasa kuendeleza mambo yanayoweza kuisaidia jamii na wananchi kwa ujumla, kama maonyesho haya ambayo kwa kiasi kikubwa yamewafunza, yamewajenga uelewa wananchi wanaoamini kwenye ufugaji, kilimo, uzalishaji mali na uvuvi katika kujiendeleza kwao katika maisha ya kila siku.
Tumeona kupitia mafunzo haya umetengeneza fursa nyingi kwa vijana, na kwa bahati njema sana tumewaona vijana wakijiajiri na wakiendesha shughuli zao za kijamii. Katika eneo hili unalizungumziaje zaidi?
Nasema haya ni matunda ya miundombinu mizuri iliyojengwa na serikali yetu kwa kuanzisha vyuo mbalimbali vya mafunzo ya mali ambavyo ndio vinawapa fursa vijana wakitoka kwenye vyuo basi waende waka practice maisha ya masomo yao kwenye jamii zao ili kuleta matokeo chanya.
Kiujumla katika kutembea katika mazingira tofauti tumejionea wataalamu wengi ambao wanashughulika katika sekta ya kilimo wakitufundisha ni jinsi gani ya kuotesha kilimo cha sasa na kilimo cha zamani. Kwa ujumla wake, hebu tueleze kama wewe unalizungumzia swala hili.
Ni dhahiri kwamba mambo yanakwenda yakibadilika na mifumo ya sasa ya kilimo sio ile ya kusubiri mvua za msimu. Lazima tuwe na mkakati maalum wa kupanda na kuvuna katika hali ya ubunifu. Maana tengeneze kilimo cha umwagiliaji, tengeneze kilimo kinachoweza kustahimili ukame, kwa sababu miongo ya mvua au misimu ya mvua inakwenda ikibadilika. Mwaka huu tunapata mvua kidogo, mwaka mwingine tunapata mvua saizi ya kati, mwaka mwingine tunapata mvua kubwa. Kwa hiyo lakini si muda mwafaka sasa wa kuamini kwamba tutalima kilimo kile kile tulichozoea. Lazima tubadilishe mfumo, lazima tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wao kwao hakuna msimu wa kilimo, kuna muda wote kulima, manake kuna muda wote kufuga, kuna muda wote kuvua. Kwa hiyo lazima sisi tuende huko ili tumuunge mkono rais wetu katika dhana ya uchumi wa bluu na kujikomboa na umaskini, kwa kila mwananchi ajiandae kuwa mzalishaji wa pale alipo kwa namna ambayo anaweza akaisaidia nchi, anaweza akaondoa utegemezi kwa serikali yetu.
Mheshimiwa Katibu, baada ya kupata mafunzo kwa ujumla kutoka kwa wataalamu wetu, ni nini wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tusisubiri ajira kutoka serikalini tu. Manake tuamini kwamba kazi zipo. Inawezekana ajira hamna, lakini kazi zipo. Kila mtu ajiandae kwa kufanya kazi katika eneo ambalo alijifunza, na hapo tutapotia serikali mzigo unakuwa wa saizi unakuwa mdogo kabisa. Manake kuliko kuamini kwamba sote tuliomaliza masomo, sote tuliofeli kwenye masomo yetu tunaelekeza nguvu kusaka ajira ya serikali. Jambo la msingi ni kuamini kwamba kazi zipo, ajira ni chache na fursa zipo. Manake fursa ni zipo. Ni vyuo vya mafunzo amali vimeanzishwa, lakini Wizara ya Kilimo hapa kupitia maonyesho haya ya chakula duniani wametuonyesha mengi ya kujifunza na kuyaelekea, ili nasi siku moja kuwa wazalishaji wazuri, kuwa walimu wazuri wa wengine ambao hawajapata fursa ya kuja hapa. Kwa hiyo mimi nimejifunza na naamini na vijana wenzangu wamejifunza kutoka hapa, kama si wale ambao walikuja kutembea tu na kuona, basi tunaenda kufanyia kazi yale ambayo tumejifunza. Kwa hiyo mimi kama kijana na washauri vijana wenzangu, twende tukayaishi mafunzo haya, twende yakatusaidie kwenye jamii zetu ambazo tunaishi.
Na katika mazingira ya kawaida tumeona kupitia mafunzo haya kwamba baadhi ya taasisi fulani ama watu kwa ujumla ikitoa elimu elekezi kuhusiana na ulipaji kodi kwa njia ya mtandao. Hebu tuelezee kama ni wewe mwanajamii unalizungumzaje swala hili kwa ujumla?
Serikali ili iendeshe mambo inategemea sana kazi zetu wananchi. Kwa hiyo Nami naungana na wengine wote wanaoamini kwamba kodi ni muhimu. Kulipa kodi ndio uzalendo. Kuliko uzalendo wa kuvaa t-shirt, uzalendo wa kuimba nyimbo kwa sauti, lakini ukilipa kodi ndio umekuwa mzalendo, kwa sababu unaisaidia serikali kukamilisha ile mipango ambayo imekupangia. Fikiria serikali inategemea itujengee hospitali, tunategemea itujengee skuli, tunategemea ijenge barabara, tunategemea ilete maji, tunategemea isambaze umeme. Nguvu hizo zinapatikana kwa kodi. Kwa hiyo kama mwananchi, mimi na wananchi wengine nawahamasisha juu ya kulipa kodi tena kwa njia ya elektroniki, ili mapato yale yaende serikalini yakienda kutimiza malengo ya serikali ya kutuletea huduma bora kama wananchi. Kwa hiyo kulipa kodi ni jambo muhimu na ndio jambo la kizalendo. Ni kila mtu kuamini kwamba ni jambo zuri yeye kudai na kuwa na risiti baada ya kununua na kuuza. Kwa hiyo ni jambo la msingi kulipa kodi, ni jambo la kizalendo, na mimi naunga mkono hoja ya kulipa kodi kwa hiari. Hakuna haja ya kulazimishana kwenye kujenga nchi yetu. Lazima tuwe na upendo juu ya tunachokifanya ili hatua mbali tufikie.
Asante sana, nimemaliza. Mbunge wa jimbo la Kojani kiujumla katujuza mambo mengi sana.
Swala zuri sana kwa sababu watu mbalimbali wanakuja kujifunza. Kwa mfano kama sisi wanafunzi tuna fashion zetu ambazo tumezileta hapa kuwaonesha wanajamii, na tunashukuru kwamba wamejumuika nasi kwa kuja kujifunza zaidi, kwamba wenzetu wamekuja, twende tukaone vitu vyao ambavyo wametuonesha.